Mwezi wa 8 au wa 9. Huyu kocha Christmas hali Tanzania. Na kuna clip nitawaambia vijana waipandishe, juzi niliisema. Ninavyowajua viongozi wa Simba hawawezi kustahimilia tano. Nilisema very clear. Sasa hapo ndo wakati mwingine naonekana kama mimi genius na kwa najua ajaye. Kwa sababu sinawajua, mimi ni mwaishi nao. Viongozi wa Simba nawajua. Nawajua mentality zao, najua wanachokifikiria. Yaani baada ya zile goli tano nikawa nawaangalia wote wale mmoja mmoja, huyu anafikiria hivi sasa hivi, huyu anasema hiki, kila mmoja. Kwa hiyo hili tulitegemea. Kibinadamu huwezi kufurahia mwenzio akifukuzwa kazi. Kibinadamu ile humanity inakataa. Lakini kiuhalisia Simba lazima watafute mbadala wa kocha. Yule kocha alikuwa anawaongopea, na alikuwa anawaongopea kwa sababu baadhi ya wachambuzi waliaminisha Simba wana kikosi bora na yule kocha ni bora. Wakati wanamfukuza huyu kocha, Simba sasa wanatakiwa wajifunze kitu kingine, wakiache haraka. Hiki tena ni haraka. Wasikubali sifa za kijinga za wachambuzi wa mpira wengi, wasizikubali. Mnamfunga, mmemfumania Geita mnampiga 4, mmemfumania Mtibwa mnampiga 3, wachambuzi wanawajaza ujinga, mtaendelea kufukuza makocha. Timu yenu bado, hata ukileta kocha mpya, he need time, sio kidogo. Kocha mpya anahitaji muda, brothers, sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo akija kocha mpya wampe muda, lakini wasikubali kujazwa. Mimi narudia neno, natumia neno kujazwa. Yaani nchi hii, mimi wakati naingia Yanga nikaanza kuona tunapondwa pondwa sana, sikujua. Siku moja nikamwambia Hersi, nikamwambia Hersi, sikiliza, hawa upande mwingine sisi wanatusaidia, wakianza kutusifu sasa hivi wakati tunatengeneza timu tutaonekana hamnazo mbele ya safari. Acha watuponde. Unajua binadamu akikuponda, inawezekana akaponda koti lako, akaponda saa yako, akaponda shati lako, yote yakawa ya uongo, lakini kuna mmoja ulisema, lakini hii kweli ile koti hili nimepapatua tu, hamna kitu hapa. Kwa hiyo utarekebisha, utatafuta koti lingine lililo bora zaidi. Hata kama anaongea mengi yanakuwa ya uongo, lakini tukubali kusikiliza hata kama hatuyapendi. Ukiwa kiongozi mzuri ni yule ambaye wakati mwingine una mwaka tungekosa kama ingekuwa kama sasa hivi. Hakuna. Yaani mimi nakwambia hakuna mwaka ambao tungekosa kushiriki AFCON. Kwa hiyo haya mafanikio ya AFCON ya sasa hivi yasitufunike udhaifu tulionao. Tusijione tumefanikiwa sana. Hivi nikuulize swali. World Cup wewe unashiriki timu 100, sisi tutakuwa watumo? Swali jepesi tu. Kwa sababu sasa wanaongeza namba. Unajua zilikuwa World Cup zilikuwa timu zimeanza wakati ule kabisa, imeanza 1930 nadhani timu 4, ikaja ikapanda 6, 8, 10, 16, ikakaa kwa muda mrefu timu 24, ikaongezeka ikawa timu 32, nadhani sasa hivi ni 38 si ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo itakwenda, kuna wakati World Cup itakuwa mataifa 100 yanashiriki, tutakuwemo, lakini sio kwamba tutakuwa tumeongeza kiwango, tutakuwemo kwa sababu namba ya mataifa yatakuwa mengi kushiriki.
Haji, unawaambiaje wanaosema kwamba tupitishe hii sheria ya rais wa muda wote?
Rais wa muda wote, what the mean?
Ya, kuna kauli ziko mtandaoni ambazo ukipita utaona kwamba rais wa muda wote, yani wanataka apewe yeye awe rais wa muda wote tulionaye sasa hivi.
Yupi? Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mpira wa hivyo. Kwa lipi?
Haji si amekwambia mwanademokrasia.
Hii timu 24? Mimi kwanza mwana hii timu 24 hakuna, yani kwa nchi hiyo unaweza kusikia baadaye ikapita. Hii nchi? Kwani kuna mataifa hapa hata uchaguzi hawafanyi, marais wa nchi wanakwenda tu, wanakwenda tu. Kwa hiyo kwa nchi hii usishangae hilo jambo likapita, kukawa na rais wa maisha wa mpira, kukawa na katibu wa maisha, as if watu wengine hawafikiri tofauti. Hatuwezi kuendesha nchi kwa fikra za mtu mmoja kwenye mpira, hatuwezi. Kwa lipi? Mimi nimeuliza tumefanikiwa eneo gani? Lipi? Nimekupeni mfano wa AFCON. Vilivyofanikiwa ni vilabu vya Yanga na Simba kwa juhudi zao. Najua mimi Simba wanachokifanya mpaka wameingia group stage mara tatu, wamefika robo finali. Najua Yanga wanachokifanya, hakuna juhudi za shirikisho direct. Wapi umepata hiyo juhudi? Ipi?
Labda hizi za kuwatengenezea mazingira kwenye ratiba.
Yapi? Yapi?
Ratiba labda Simba alitakiwa acheze tarehe 28 na Azam, unakuta mechi imeondolewa.
No. Labda ndio msaada huo, labda sasa utaniambiaje mimi hiyo ndio kigezo cha hatuna development iliyopo ambayo unaiona hii imeletwa hii.
Hatuna youth programs, hatuna kokote ambapo unaweza kusema bana, hapa umetengeneza mpango ambao umetufikisha hapa tulipo. Upi wauweke mezani? Upi? Zaidi ya shortcut za Simba na Yanga kwa juhudi zao, na yote mtokana na pesa Mohamed Dewji na Ghalib Said Mohamed. Labda hawa ndio wawe wafadhili wa maisha hizi timu, kwa sababu hawa ndio wameleta results hizi. Hakuna mtu anaweza akasema akatoka pembeni akasema mimi kipi mafanikio ya Simba na Yanga hayahusu. Mafanikio ya AFCON ni kwa sababu ya namba ya nchi zimeongezeka. Msitake kufurahisha watu kwa sababu tu mpewe peu vyeo hivi kamati kamati. Unajua hawa baadhi ya waandishi wanaoandika hiyo wanapewa pewa hizi mjumbe wa kamati sijui ya nini, kamati ya nini, kamati ya nini. Sisi ambao hatuhitaji kuwa kwenye kamati ya mtu hatuwezi kuogopa kusema, kwa sababu mimi sihitaji kamati wala sihitaji kumfurahisha mtu. Hakuna dunia ya hivyo. Na kama ikatokea hilo jambo, nitasimama kama Haji mpenda mpira kulipinga public. Ndio kwanza nalisikia kwako.
Lipo sana hilo.
Yaani hilo shekhe, nitaunda timu kubwa ya wapambanaji ambao watakwenda kupinga. Hatuwezi kuendeshwa na mtu mmoja. Hii nchi yetu wote, mpira wasiogope. Hawa viongozi wetu tu ni kwa sababu wako soft soft, viongozi wa Simba, Yanga wengi soft soft, maskini ya Mungu. Sisi wakati mwingine watu wasema mbona Hersi bwana yuko kimya, Hersi mgeni kwenye uongozi, ana miaka miwili, bado kijana, ana ambition zake. Kwa hiyo kuna wakati lazima uwe soft kidogo kukubali ule uhalisia uliopo na nini, lakini sio kwamba haelewi kinachofanyika kwenye mpira. Even hawa viongozi wa Simba nao vile vile wakati mwingine hawa TFF wenyewe wakawii watatufungia. Ukisema kauli kama hii wanakutafutia sababu. Kwa hiyo inabidi uwe mtu ambaye yani wewe you don't care. Kwa mfano mimi sasa, yani mimi najali nini? Mimi ninachojali watoto wangu wanaenda shule, nasemea Yanga yangu kwenye social media, message inafika, nikikukuta umejaa kwenye klempu nitakufyatua basi.
Unajivika mabomu.
Alafu wakati mwingine kuwa huru hivi unakuwa na ile uhalali wa kusema. Ukiwa katika uongozi direct, kuna lugha inabidi uichangue kidogo, uibembeleze, utafutie unatafuta kidogo kuipoza lugha hii ninasema mimi.
Unaogopa rungwa.
Wangeweza kusema viongozi wa Yanga na Simba, lakini kidogo inabidi watafute lugha nyepesi. Mimi sasa sijali, niko nje, naweza nikasema chochote. Kwa hiyo kuna advantage nyingi za mimi kuwa nje kuliko disadvantage, kwa sababu nasemea mpira kwa ujumla bila kumuonea mtu haya.
Yes. Haji,
Si rahisi mimi, wewe unajua kusema jambo langu hivyo katika public, lakini nimespend hela nyingi na nilijipanga, sio kwamba labda nimekurupuka tu. Mi maisha kurupuka siwezi. Kwa hiyo najipanga kwamba najua Disemba hii Christmas nitakwenda wapi na familia. Kwa hiyo naweka kibubu kwenye akaunti ya benki maalum kwa ajili ya,
lakini mzigo wa maana.
of course, kwa sababu ticket tu peke yake hitaji hapa gharama yake, ticket tu ya mzunguko ule unaweza ukajikuta TRA wanasubiri nje hapo. Kwa hiyo I'm not ready. Lakini kwa kifupi ni kwamba ilikuwa ziara iliyofanikiwa. Kwangu mimi ilikuwa mafanikio, na mafanikio makubwa ni Manara TV. Nimepata subscribers wengi kupitia Manara TV ambao ni hawa wanaitwa diaspora. Napata views sasa hivi nyingi sana kutoka kwa diaspora. Na unajua mtu akiingia YouTube Marekani yuko tofauti na anapoingia akiwa huku Mpatae. Akiingia akiwa Holland, hela inayoingia wakati anaingia kwenye mtandao wako ni nyingi zaidi ya anapoingia akiwa yuko Sokota au yuko Maji Matitu.
Tanzania.
Kwa hiyo kuna advantage nyingi. Na ziara ile ilikuwa ni kuitambulisha huko kwa diaspora Manara TV, na nimetengeneza connection kubwa. Lakini vivi nimepumzika, hiyo ndio jambo kubwa. Unajua kuna wakati mwanadamu unafanya kazi alafu unahitaji kupumzika.
Kula shushu.
Yani si ndio faida? Maana vinginevyo utajenga gorofa kubwa, lakini Haji Manara na bonge la jumba liko baharini, baada ya wiki unamaliza kujenga unakufa.
Ndio.
Wewe mwenyewe hujakaa. Sasa wakati mwingine wewe ujenge kijumba chako kidogo dogo cha ushikaji nini ambacho hata ukiwa mzee unaweza kutembea, sio lazima mpaka upande ngazi. Wakati una miaka 70 ngazi zinakupa tabu. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Aidha uishi kwa ajili ya familia yako na watoto wako na kuwajengea majumba makubwa kama ya mahekalu ya Kirusi, lakini vivyo unaweza ukaamua ukaishi maisha yako, watoto wakaenjoy na wewe ukaenjoy, ukawa unakaa kwako basi.
Kila kitu, kila mtu na mtazamo wake katika maisha.
Yeah. Ndio pale Haji ulifanikiwa kuzunguka kwenye mfano ulikwenda kwenye Serengeti Football Bonanza, na uzuri lile bonanza unajua DNFM tulikuwa ni partnership katika kulitangaza.
Yeah. Yeah.
Lakini ulikutana na yule Mtanzania ni Bernard Kamungo, ndio, ambaye kuna wakati alikuja Tanzania alafu akarudi tena na sasa hivi amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Marekani ambacho kitakwenda kushiriki michuano ya Olympic.
Bernard Kamungo, yes. Yeah.
Manara, wewe ulizunguka kwa budget yako na pengine kuzunguka kule ulikutana na hao diaspora ambao kimsingi mamlaka za football Tanzania zilikuwa zina kila sababu kufika kwenye tour kama hizo katika kuhakikisha kwamba wanawashawishi hawa wachezaji kuja kutumika kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa. Mfano kwenye Serengeti Football Bonanza kulikuwa na club kutoka mfano Leeds kutoka England pale.
Uingereza, yeah.
Yes, Bernard Kamungo ulizungumza naye. Nini ambacho mamlaka za soka zinashindwa kuwafikia hawa diaspora ambao wanaweza kuwashawishi na kuja kutumika kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars?
Kwanza, jambo la kwanza ni jambo la kisheria. Tanzania hairuhusu katika sheria zake za uhamiaji raia pacha. Na kilio cha diaspora wengi ni Tanzania kushiriki kuruhusu hiyo sheria ya kuwa na uraia kama mataifa mengi sasa hivi ya Afrika na duniani ilivyoruhusu. Na serikali nadhani imeweka sasa hivi kutakuwa hawa diaspora watakuwa na hadhi fulani, sio za uraia pacha, yani haziwaruhusu bado, sheria iko. Mimi nadhani ya kwanza kwanza tuiombe serikali uraia pacha kwa siasa za sasa hivi sioni shida yake. Miaka ya zamani wakati ule kuna siasa za umashariki na umagharibi na mambo haya na haya, ukomunisti, ujamaa, ubepari, ulinzi wa nchi, usalama wa nchi ilikuwa ni ngumu kwa serikali wakati ule, kwa mazingira wakati ule kukubali. Lakini dunia imebadilika sana. Unaona wenzetu sasa hivi kwa mfano kama Rwanda na baadhi ya nchi, kuingia katika nchi zao ukiwa Mwafrika huhitaji visa. Level hiyo watu washafika. Rwanda sasa mtu kutoka taifa lolote la Afrika hahitaji visa. No arrival au sijui umeweka utaratibu gani, lakini huhitaji kuingia kwenda ubalozini, si kutuma maombi. Sasa na sisi kabla hujafikia kwenye visa, kwanza tuwarahisishie diaspora. Brothers, Ethiopia kwa maana ukiangalia ujenzi wa nchi, infrastructure na mambo mengine, lile jiji lenyewe la Addis Ababa limejengwa na diaspora wao. Over 90% investment zile zote ni diaspora. Kuna haja na hoja ya kuwapa heshima. Watu wakati mwingine wanaogopa kuja kuinvest hapa. Ana invest vipi wakati yeye sio raia? Ndio changamoto ya kwanza. Na kila mimi nimekutana na diaspora wengi, wengine rasmi kabisa, mikutano rasmi. Kwa mfano nimefanya mkutano mzuri sana Dallas pale na diaspora. Wote wanakwambia changamoto wanaoipata kuja kuinvest Tanzania. Atakutana na vikwazo hivi kwa sababu yeye sio raia, atakutana na hiki, atakutana. Unajua urasimu wa taasisi, baadhi ya taasisi zetu hapo. Mi kwangu hii si walaumu TFF. La kwanza ningeiomba serikali ilifanyie mchakato wa haraka kutengeneza sheria ya kuwa na uraia pacha. Na watu wetu wana exposure sasa hivi, viongozi wetu unajua sasa hivi wanasafiri, wanaona maendeleo ya madiaspora wa nchi nyingine walivyofanya kwao.
Wanatembea sana, yeah.
Kenya. Hey. Oh. Unajua Kenya sasa hivi wana kwa mfano jiji la Washington lina restaurant moja inaitwa Swahili Food. Fantastic. Wanauza pale vyakula vya Kenya, wanauza vyakula vya Tanzania, wanauza vyakula vya Nigeria. Ni kila Mwafrika aliyepo Washington anaenda kula pale. Yule mtu katengeneza ile kaanzia kwao. Ni diaspora, lakini amepeleka hela nyingi kwao, na ile restaurant pale imeenda kufunguliwa na Rais William Ruto pale Washington.
Okay.
Uone wenzetu wana move kutoka wapi na wanataka kwenda wapi. Sasa swala la TFF, kwa nini hawazungumzi na diaspora hawa? Hata wakizungumza nao kwa hivi sasa, kwa mujibu wa sheria yetu ni ngumu, lakini wanachoweza kufanya kutengeneza misingi ya baadaye. Watanzania wako wengi sana Uingereza, wamezaa watoto wengi. Mimi najua familia zetu za Kariakoo kwa mfano walioko Uingereza, hawa watoto wanaocheza hizi timu za watoto, wanaocheza timu za watoto Norwich, sijui Leeds, sijui Bradford, wako watoto wengi wa Kitanzania wana asili ya Kitanzania wanacheza kwenye youth clubs na nini na nini. Sasa kutoka pale ndio tunapoweza kuanza kuwashawishi kucheza timu zetu za vijana, kucheza timu zetu za taifa wakiwa wadogo, miaka 14 naifuata familia yake, bwana mtoto ana kipaji nini, anakuja baada ya miaka 2 kucheza under 17, anakuja baada ya miaka 3 wengine wanakuja kucheza under 20. Ni maamuzi, ni mpango, program hizo
Scouting system iwe nzuri.